Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunaendelea na mdahalo huu kuhusiana na kesi 8 zilizowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Na kabla ya kuwasikiza wale wananchi, wakili, nilikuwa nimekuuliza mchakato wa kuwasilisha kesi, kwa nini unahitajika kwamba stakabadhi zote ziwasilishwe wakati wa kuwasilisha kesi?
Nashukuru. Hiyo ndiyo sheria ya kufanya presidential petition, na hiyo inatokea kutokana na uamuzi wa mahakama ya upeo wakati Raila alichukua kesi yake moja kotini, alafu akaleta ushahidi wa ziada kupitia affidavit ya ziada, na hiyo affidavit ikakataliwa kuwa alistahili kuleta kesi yake yote mara moja. Na ndio sababu umeona Azimio na wale wengine wameleta kesi yao pamoja na ushahidi wote wao mara moja. Hiyo ni sababu moja kuwa sheria inasema hivyo. Ya pili ni kwa sababu muda ulioko kuamua kesi ya petition ya urais ni siku 14 peke yake, na ndiyo sababu hakuna nafasi ya kupea mtu nafasi ingine ya kuja kuleta ushahidi mwingine, kwa sababu ukifanya hivyo wale wengine wa kurespond pia watahitaji muda mwingine wa kurespond, hivi kwamba hawataweza kufanya huo uamuzi within 14 days ile wamepewa na sheria. So nafikiri huo ushahidi wote umeletwa kulingana na sheria, na tunashukuru wale wote ambao wameleta hizo petitions, including Moses Kuria, kwa sababu pia ameleta petition yake akidai wale wamekuja kotini hawastahili kusikizwa kotini. So hiyo pia ni petition na ni vizuri, na hii inaonyesha ukomavu wa Wanakenya katika kusuluhisha dispute za kutokana na uchaguzi.
Naam, asante sana wakili, na nafikiri jambo zuri tuweze kulizungumzia wakili Bobby kuhusiana na hii kesi ambayo amewasilisha vile vile Moses Kuria aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini, kwamba wale wanaohusika sasa hivi katika kesi hiyo hawastahili kwanza hata kuruhusiwa kuwasilisha kesi, maanake walihusika katika kujaribu kutatiza kama anavyosema, ama madai ya kutatiza kutangazwa kwa mshindi katika uchaguzi wa urais.
Naam. Naam.
Na nafikiri picha tunazo bila shaka, wakati kukiwa na hali ya patashika katika eneo la Bomas, nafikiri muda mchache tu kabla ya mwenyekiti pamoja na makamishna wake kuweza kujitokeza na hatimaye baadhi ya watu kujeruhiwa. Je, kesi ile ina uzito, kesi ile ni ya msingi na inaweza ikajumuishwa na zile kesi nyingine ambazo ni za kupinga uchaguzi wa rais? Maanake kwamba hii angalau inagusia upande wa Azimio kama wao ndio wenye dosari ama wao ndio wenye makosa.
Sitaki kuingilia masuala ya mizani yake kwa undani sana. Pengine tu niongezea ziada kuhusu chanzo cha Mheshimiwa Moses Kuria kuelekea mahakamani, kwamba yeye anaibuka na ile nguzo ya kisheria kwamba ukielekea mahakamani ama yule ambaye anaelekea mahakamani kudai haki ni lazima aelekee mahakamani ama anadai haki akiwa na mikono misafi. Kwamba huwezi kuelekea kwa chombo ambacho ni cha kupatiana haki ilhali wewe umehujumu hiyo haki ama umetenda makosa fulani. Kwa hivyo anataka mahakama iweze kutathmini hili swala na kutoa ufasiri wake waje kama wewe ulihusika ama unashutumiwa kwa kutenda mambo ambayo si halali, mambo ambayo yanakiuka katiba, mambo ambayo ama vitendo ambavyo vina dhamira yake ni kuhujumu katiba na sheria, kuleta vurugu. Je, una haki ya kuweza kufikia hiki chombo? Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo yeye na ni swala la tuseme falsafa ambalo anataka mahakama iweze kuangazia na kutoa kauli yake.
Na kwa vile maombi ya kesi ile ya Mheshimiwa Moses Kuria ni tofauti na maombi mengine, Kwa wale ambao wanafuatilia kwa karibu, ni kesi ambayo itajumuishwa na hizi kesi nyingine wakati inapoandaliwa kikao kile kinachoitwa pre-trial, ama ni itabidi basi iwe ni kesi ambayo itawekwa kando kusikizwa kivyake kitofauti?
Itategemea wakati ule wa ujumuishaji wa maswala ama tathmini ya maswala. Endapo katika ile tathmini itaibuka kwamba na unajua yale maswala yatawekwa katika vichwa mbalimbali. Kwa hivyo endapo ni swala ambalo wahusika wote wataona pengine linaingiliana vizuri na kichwa fulani ambacho kimeibuka ama swala fulani ambalo limeibuka na kusimama kipekee, basi inaweza kujumuishwa pale. Ila kwamba tukumbuke kama na mmekuwa mnataja kwamba hizi kesi nyingine 8 ni za kupinga matokeo ya urais, lakini hii haipingi matokeo ya urais, ila ina hoji kama wale ambao wameleta malalamishi wanapaswa kuwa pale.
Walalamishi wakuu.
Kwa hivyo mwishowe mahakama inaweza kuamua kwamba jedwali lake kwamba hizi kesi 8 manake kuna mambo ambayo yanaingiliana na maombi ambayo ni sawia, kwa hivyo yataorodheshwa pamoja na hii sasa iwe ni kesi ambayo ni ya kipekee. Kwa hivyo itakuwa ni kama inakinzana ama tunasema cross petition. Kwa hivyo itategemea na ule mdahalo wa awali ambao wahusika wote na mahakama watafanya, na endapo wataona kwamba ijapokuwa imewasilishwa kwa mkakati fulani, ukitathmini na ukaangazia kwa kina inaanguka katika kichwa fulani. Kwa hivyo hayo yote yatafanyika wakati huo, lakini mwishowe nadhani kwa sababu tunaona ni tofauti na haya maombi mengine 8, inaweza kuangaziwa kama swala la kipekee, alafu mwishowe liorodheshwe katika yale ambayo yatajitokeza, kwamba mwishowe mahakama itaangazia A, B, C na mwishowe pengine hili la Moses Kuria. Kama tunavyokumbuka mwaka maombi ya malalamishi ya mwaka 2013, kwamba pia tulikuwa na wahusika wa Kenya kibinafsi, tunakumbuka Bwana Dennis Itumbi na pia Moses Kuria pia walipeleka hoja yao ama shauri lao pia mahakamani, na liliangaziwa ama liliorodheshwa kati ya yale mambo ambayo mahakama ilikuwa inaangazia kama kichwa cha kipekee. Naam.
Naam, asante sana. Wakili Steve, pengine swali langu ni kuhusiana na najua nilikuwa nimemuuliza wakili Bobby kuhusiana na wale makamishna wengine na hatua walioweza kuchukua ile siku ya kutangaza kura, kwamba walijiweka pembeni wakajiweka kando na yale matokeo, licha ya kufahamu fika kwamba katika runinga na katika ukumbi wa Bomas tuliweza kuwaona mara kwa mara wakiweza kutoa matangazo na ni matangazo ambayo baadaye wamekuja wakasema kwamba wakati wa kutangaza rasmi mshindi wa uchaguzi wa urais hawakutaka kujihusisha na yale matokeo. Sasa swali langu ni hili, je, mahakama ya upeo itataka kusikiza sababu ama pengine upande wa Azimio umetoa kauli hiyo ya kutaka hawa makamishna waweze kujieleza sababu zilizopelekea wao kuchukua hatua ambao waliweza kuchukua katika kuhakikisha kwamba matokeo ya urais hayatangazwi kama ilivyotakiwa kutangazwa?
Nashukuru. Ukiangalia ile environment kwenye hawa wahusika na commissioners wametoa wameenda Serena. Tulikuwa tumepata blackout kutoka Bomas kwa muda mrefu. Hakukuwa na matangazo yanakuja, na hao walipoenda Serena walikuja wakijieleza kuwa katika mwisho wa kwenda kufanya matangazo ya kura hawakuhusishwa. So ndio sababu ukiangalia petition kadhaa ambazo zimewekwa mahakamani, commissioners wamehusishwa kibinafsi, wakuja kujieleza jinsi jukumu yao ilitekelezwa katika kufanya huo uchaguzi wa rais. Na ni kweli kuna tofauti ya hisia Kuhusikana ni jinsi watu wanawaangalia wale commissioners. Kuna wale wanasema hawakustahili kwenda kufanya walivyofanya. Kuna wengine wanasema chairman hangeendelea kutangaza matokeo bila kuwa na macommissioners wake wote, ama kueleza Wanakenya kwa nini macommissioners wake wengine hawapo. Na ndio sababu tulisema suala kuu katika mahakama ya upeo litakuwa je, commissioners wa IEBC wanastahili kufanya kazi ya Wakenya ya kura kama commission, ama wanapotofautiana kuna kuaje? Kuna wale wengine wanasema la sha, returning officer ni chairman, ni Chebukati peke yake. Kuna wale wengine wanasema hata kama yeye ni returning officer anastahili kuleta matokeo ambayo yamekuwa verified na wale macommissioners wenzake. So hizi ndio arguments zitaletwa katika mahakama ya upeo, na tutaangalia vile majaji wetu watatupea mwelekeo na uamuzi ya kusema kama tangazo lilipofanywa huko Bomas, kama lilikuwa tangazo la IEBC ama lilikuwa tangazo la returning officer mwenyewe bila kuhusisha hao wengine. Lakini tunatumaini kuwa busara za mahakama ya upeo zitaangazia. Na kwa hilo suala lingine Kapundi aliuliza, kuna jinsi kama wakili tunafanya case management, na kwa sababu katiba ya Kenya iliruhusu mtu yeyote yule kuwa na uhuru wa kupeleka kesi mahakamani, huenda ikawa kesi zingine, baadhi ya hizi kesi zingine saba ni zile zinaletwa kuleta mzigo katika mahakama ya upeo ili kwamba walete dust ama fog katika kuangalia yale masuala haswa yanastahili kuangaliwa. So kuna zile kunaleta jam kule so that unafanya Supreme Court ina suffer fatigue ili kwamba wasipate muda wa kutosha wa kudistill yale masuala mazito ambayo yamewekwa mbele yao. Na ndiyo sababu wakati wa pre-trial natumai koti itasema kila mtu afile issues katika petition yake, ni suala gani anataka mahakama ya upeo iangazie. Alafu watapewa muda wa kusema bas, leta ushahidi wenu, leta submission zenu kutetea hilo suala lenu. Ndio majaji waelekee sasa kwenda kuangazia, kutafakari na kuanalyze hiyo evidence yote wameletewa, hiyo submissions yote wameletewa, na watakuja wakitoa uamuzi wao, wataleta uamuzi kulingana na zile issues ambazo zimeletwa mbele zao. Na natumai hii itakuwa ni hukumu ingine ambayo itapandisha ile kwa sheria tunaita jurisprudence, ile itapandisha umaarufu wa mahakama zetu za Kenya katika kutoa uamuzi, na utasikia nchi zingine za Commonwealth zikianza kuangazia mahakama za Kenya vile zimetoa uamuzi juu ya utata juu ya uchaguzi.
Naam, Bobby, kuna suala la mashahidi ambao wamewasilisha hati kiapo ama affidavit kupenda katika zile kesi haswa ile ya Azimio. Je, hizi hati kiapo zitatosha au majaji wanaweza kuwaita hawa mashahidi waweze kujieleza zaidi kwenye kesi?
Nadhani kwa sababu na kwa hii ndio kesi ama mara ya tatu sasa mahakama ya upeo inashughulikia swala hili, na ni kwa sababu mwanzo kabisa tukumbuke hii ni kesi ya madai, ni kesi ya inayosimama katikati ya kesi ya madai na kesi tunasema civil case na kesi za makosa ya jinai. Kwa hivyo ni kesi maalum, tunasema ni kesi ya kipekee, na mahakama wakati huu ni mahakama ya uchaguzi, election court, na Lile ambalo la kuzingatiwa ni kwamba, na hasa ukiangazia swala la kwamba ule muda ambao mahakama imeweza kupatiwa kutathmini hili swala ni muda mfupi sana, na ndiposa kiuzoefu na kimkakati tumekuja kuwa na utaratibu wa kwamba ushahidi ambao unafikishwa unakuwa ni ushahidi wa hati viapo, ushahidi wa ambao umechapishwa ama umeandikwa, tunasema written submissions. Manake ule muda wa kuweza kuita mashahidi na waweze kutoa ushahidi, waweze kuulizwa maswali hauko. Kwa hivyo hata kimkakati endapo ingekuwa ni vile muda haungeruhusu. Na baada ya hapa nadhani kuna Wakenya na picha zilipoenda kule Mombasa, kuna yule aliyeuliza akasema aliona kanta zikishusha stakabadhi, akiuliza ni kwa nini idadi ni kanta tele, na ni kwa sababu pia hizi hati viapo na stakabadhi nyinginezo, maelezo ya mashahidi na pia utetezi, kwa sababu kuna ule utetezi wa kifalsafa wa kujaribu kutoa mantiki ya kila upande ya kisheria, ambapo sheria zinatajwa, maamuzi hapo awali kama alivyosema kwamba kuna yale maamuzi kutoka mahakama za mataifa mengine ambayo yanaangazia swala fulani, tunasema authorities, yanatajwa pale katika ule utetezi. Lakini ni kwamba ndio ushahidi wote lazima uwasilishwe awali, lakini pia kuna copies pia ambazo pia lazima ziwasilishwe kwa wahusika wote na mahakimu pia wote. Ndiposa unakuja unapata kwamba baada ya kufanya tuseme photocopies, kuchapisha hizi stakabadhi zote zinakuwa ni nyingi sana, na ndiposa tuliona yale maboksi. Kwa hivyo mwishowe na ule uzoefu ambao tuko nao kwa sasa, na ndiposa mwishowe wakati tutawaona mawakili wa pande zote wakitoa utetezi wao, utakuwa ni utetezi wa kimuktasari ambapo watadokoa yale ya umuhimu, yale ambao wanataka mahakama iweze kuangazia, kwa sababu mahakama sasa iko na ushahidi wote. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwaita mashahidi tena waweze kusikizwa, ila tu pengine iwepo ni lazima.
Lazima.
Lakini kimkakati na kimazingira, ukiangazia muda unakuta kwamba ni jambo ambalo itakuwa changamoto
Kwa hivyo kazi kubwa itakuwa ni ya mawakili kuweza kujieleza katika mahakama kwa niaba ya wateja wao.
mawakili mwishowe. Na nadhani hilo ndilo ambalo Wakenya, kwa sababu ya zile kesi ambazo za awali, Wakenya wanasubiri kusikia ukwasi wa utetezi wa mawakili wakitoa wakijieleza kitaaluma. Nadhani hilo ndilo ambalo Wakenya watasubiri
Desturi ambayo tumeiona katika mahakama ya upeo, maanake sasa nataka tuzungumzie majaji, ni kwamba utakuta kwamba kila jaji angalau anatoa kauli yake ama uamuzi wake. Nafikiri kinyume na inavyokuwa katika majopo mengine ya majaji, utakuta watatu au watano pengine wanaandika kauli moja alafu wanaweza kuisoma, lakini katika desturi ya mahakama ya upeo kila jaji ana uhuru wa kuandika hukumu yake ama uamuzi wake na hatimaye kujumlisha kati ya wangapi ambao wametoa uamuzi fulani ndiposa mtu anashinda kesi ama wangapi. Kwa kuzingatia hilo, nafikiri tunaweza basi kuzungumzia swala hili. Uamuzi wa mahakama, nafikiri kwa wengi wanaotazamia ni mambo mawili yanaweza kutokea. Iwe moja kwamba waone kwamba wanatupilia mbali hii kesi iliyowasilishwa, au waungame kwamba ile kesi ina uzito, kwa hivyo hatua fulani ziweze kuchukuliwa. Basi katika mtazamo huo kikatiba, ikiwa watachukulia mwelekeo mmoja kwamba kulikuwa na dosari za kiwango fulani, katiba inasemaje kuhusiana na kuandaa aidha zoezi lingine, na ni mpangilio gani unastahili moja kwa moja kwa Wakenya kuweza kujiandaa au hata wale ambao wamehusika katika kesi hizi?
Asante. Nataka wasikilizaji wajue kuwa mahakama ya upeo haina desturi rasmi ya kufuata, kwa sababu ukiangalia mahakama ya Chief Justice Mutunga walitoa uamuzi wao wa pamoja. Mahakama ya Chief Justice David Maraga, kila jaji alitoa uamuzi wake.
Sasa tunangoja tuone mahakama ya Chief Justice Martha Koome italeta uamuzi wake namna gani. Na lile tunataka kusisitiza ni kuwa jinsi mahakama ya upeo haiko bound, haifuati sana na uamuzi waliofanya hapo mbeleni, kwa sababu wanaangazia yale mambo ambayo yameletwa mbele yao na wanaangalia social environment vile imekaa na wanatoa uamuzi ambao unaendelesha nchi mbele. Na kwa hivyo tutangoja tuone ikiwa wakiamua wanabadilisha uchaguzi. Sheria yasema uchaguzi unatakiwa kuandaliwa within 90 days. Na within 90 days I get Within 60 days.
60.
Na nilikuwa nafikiria katika petitions hizi zilikuwa zimeletwa, nilikuwa nimefikiria kuna petitioner mmoja atakuwa ambitious ya kufanya maombi ya kusema badilisha aliyetangazwa watangaze huyu, lakini vile tumeona hakuna yule ameleta ushahidi wa kuonyesha yeye ndiye amescore 50 plus 1. Ule ushahidi na maombi ambao tunaona ni yale yanaelekea kuwa yule aliyetangazwa hakupata 50 plus 1. Ndio baadhi ya arguments na evidence ambayo imeletwa, na kwa hivyo ati hakuwa anastahili kutangazwa. Na pia kuna ushahidi ya kuonyesha that kuna irregularities, na unajua standard ya kuonyesha ya kuangusha hii matokeo ya Dr. William Ruto ni lazima mwenye ameleta petition aonyeshe kuwa yale madai analeta mbele ya mahakama ni madai tosha ambayo yangebadilisha yale matokeo vile yalivyotangazwa. Na kwa hivyo sasa tutaona mawakili, na mimi nitajihusisha pale, tutaona mawakili wakichangia pande yao, kesi yao, na at the end of the day yale ambayo yatatokea ni kwanza kabisa matokeo yanaweza badilishwa. Hata yasipobadilishwa, kuna masuala yale tumeona mazito na ya utata ambayo tunangojea mahakama iangazie. Moja wao ni ile mwenendo ya macommissioners. Tunafanya uamuzi gani juu ya mienendo yao, mienendo ya staff wa IEBC, kwa sababu kuna madai kuwa kumekuwa na interference na ICT system ama the tools of trade zimekuwa interfered with. Je, zikikuwa interfered with, kama kuna ushahidi hivyo, basi hayo matokeo ambayo yanatangazwa ambayo yamehusishwa na hizo tools za IEBC ambayo zimekuwa interfered with, hayo matangazo ni halali? So haya ni yale masuala tunangojea mahakama ya upeo itoe mwelekeo. Na kuna ile swali tata ambao watu wanasema, je, kama matokeo ya urais yakibadilishwa, je, ya hii viti vingine yatakuwaje? Najibu kwa hilo ni kila uchaguzi unasimamiwa peke yake. Kuna uchaguzi wa rais, kuna uchaguzi sita ambao tulifanya. Kama kuna utata katika moja ya hizi uchaguzi sita, basi mahakama ina deal na kila uchaguzi kulingana na vile kesi imewasilishwa mahakamani.
Naam. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti mbalimbali kuhusiana na hisia zao kuhusu kesi hizi zilizowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, tukianza na kaunti ya Machakos.
Siku chache baada ya uchaguzi mkuu kuisha katika nchi yetu ya Kenya, na huku tukiona kesi zikiwakilishwa kotini, hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tuungana na wananchi tupate hisia zao kuhusu matarajio wanayo katika kesi zilizo kotini.
Wale wanaangalia hiyo kesi waichunguze mzuri, kwa sababu Wakenya wako na amani.
na hatutaki hiyo amani yetu ikipinduliwa iwe kama kisingizio cha kufanya makosa.
Jaji watende haki, watende haki kwa Wakenya wote, wale wote tuliopiga kura vizuri. Pia baba, naweza pendelea matokeo ikipeanwa akubali venye majaji watakuwa wameamua.
Na makomishona wao. Sisi tunawaamini sana kwamba wangefanya kazi mzuri, lakini tunashangaa kwamba imefikia wakati huu sasa hawaelewani, mpaka imefikia wakati ambapo kesi imepelekwa kotini, na sasa Wakenya wote sisi masikio yetu na macho yetu ni hali tumepeleka kotini tusikie majaji wataamua kesi kivipi. Na kwa kweli kama ni Wakenya halisi watuambie ukweli kile kiliendelea na koti iamue hayo yote.
Naam, hao ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi katika kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wako na hisia ya kuwa wanafaa kuelezewa nini ilifanyika katika uchaguzi uliopita. Pia wameendelea kudokeza ya kuwa makomishina wa IEBC wanafaa kueleza Wakenya kwa nini hawakuwa wanasikizana katika matokeo ya uchaguzi mkuu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Chenye ilitushangaza sana kama watu wa Kisumu ni inakuwaje ya kwamba hapa Kisumu governor anaweza kupata kura mingi kushinda president. Unapata governor ako na kura mingi na president. Sasa inamaanisha ya kwamba kwani watu wengine hawakuwa wanapigia Raila kura? Sasa hapo ndio imetusumbua sana. Sasa tunaweza kusema ya kwamba hii petition ikienda kwa court, tuko na imani kama watu wa Kisumu, juu hapa ni stronghold ya Raila, ya kwamba matokeo yote ambayo inaenda kutoka mahala pale itakuwa ina favor Raila.
Ile makaratasi ambayo wamepeleka kotini, tumeona ya kwamba wamesema kuna vitu ya IEBC ilikuwa kwa laptop ya wale wageni ambayo walitoka Venezuela, na kuna agent moja ya William Ruto pia laptop yake ilikuwa na vitu ambaye ilikuwa inabeba zile vitu ya IEBC. Sasa wacha sisi kama Wakenya tutangoja tuone matokeo ya Supreme Court itakuwa nini.
Tunatarajia kitu smart sana, tena tunatarajia imani yetu yote iko kotini because of haki ilishindikana kutendeka. So chenye mimi naweza sema, tulikuwa tunatarajia Chebukati sana atatendea haki kulingana na Wakenya kama sisi Wakenya, na hapa Kenya ishapatikana kuwa haki hakuna.
Natumai kabisa haki itapatikana. So sisi as youth, naweza ambia youth wote wakuwe watulivu na wasilete noma, cause sisi wote ni Wakenya na sisi wote ni kama watoto wa mtu mmoja, baba moja mama moja, so hatufai kuleta vurugano huku na huku then tuchukuliane kama maadui. Hapana.
Kenyans, mature up. Yeah? Tuache hivi vitu ya vita, unapiga jirani yako, no jirani yako maybe kesho ndiye atakusaidia. Ndio utaomba chumvi, ndio utaomba nini?
Kila wakati uizi 2013 2017, sasa 2022 pia uizi ya kura imezidi, na hiyo nchi haiwezi kuendelea na uizi. Itaendelea namna gani uizi? Tunataka haki wa Kenya, tunataka haki yetu.
Tunaomba jaji wa mahakama Martha Koome pia angalia kwa umakini, na pia sisi angalie sisi raia, kwa sababu panapo dume wawili wanapigana nyasi ndio huumia.
Kama ni upande wa Raila, kama koti imeamua hakuna wizi kwa kura, akubali tu, lakini kama pia ni upande wa Ruto, pia akubali kama mahakama imesema kura ilikuwa imeibiwa.
Hii mambo ya kuiba kura inafanya watu wauane, na hii mtu kama haya ambaye anatenda hii kinatakana afaa achukuliwe hatua kali.
Tumeona manchi ya nje wamesema uchaguzi ilikuwa huru, observers Kikwete, na nimeshukuru Museveni, rais aliyetangaza wa kwanza, amepongeza Ruto.
Ai, mambo nilidhania baba anaweza kuwa president, ustukie eti mambo imeharibika. So hii mambo iruduliwe tu bana, hatujaamini.
Naona hii kura hatukuwa tumeamini. Na stahili tu irudilie kura. Tulikuwa nadhania baba kuwe president, lakini hatukuamini, mambo imeharibika. Sasa tunaona tu irudilie tu.
Kwa sasa macho yote yameangazia kotini kuhusiana na kesi 8 ambazo zimeandikishwa kupigana labda na matokeo ya uchaguzi mkuu. Labda maoni yako kama mkaaji, kama Mkenya ni yapi?
Kweli koti ina wajibu mkubwa ya kufanya kazi ambayo imepatiwa kwa uadilifu kabisa, kwa sababu kila mtu sasa anatarajia kotini, sababu hii mashtaka imepelekwa pale na kiongozi wa Azimio Raila Odinga ya kwamba kura ambazo zilipigwa sio zile ambazo zilihesabiwa. Kwa hivyo ni jukumu kubwa la koti kufanya kwamba wafanye kazi yao kwa uadilifu.
Kunazo kesi 8 ambazo zimeandikishwa, maoni yako ni yapi labda kuona kuwa sasa macho yote yameangazia kotini?
Cha muhimu ni kuwa sisi kama Wakenya tuko na uaminifu ya kuwa koti zetu za Kenya zinaenda kuambatana na sheria na haki tunajua itaonekana, na ingine ya muhimu ni kuwa kuna amani. Kwa hivyo macho yote yetu tunaangazia kotini, majaji waamue kulingana na sheria yenye iko bila mapendeleo yoyote, bila veva yoyote. Kwa hivyo amani yetu yote iko kotini na tunajua haki itaonekana. Yes.
Yeah. Yote hayo ni kuhakikisha kuwa baada ya siku 14 kuwa haki ya kila Mkenya itatimizwa. Kutoka hapa kaunti ya Kiambu, runinga ya Citizen, naitwa Charles Gikunga.
Nasema hiyo kesi imepelekwa kotini na Raila, hiyo ni ukweli imeonekana, na tunaamini kesi itaamua ukweli ulioko.
Jana ambayo ilikuwa kule kotini High Court, tunaona ambayo baba alisema yote ilikuwa ukweli, ukweli mtupu. Kama sisi wananchi wa nchi wa kaunti ya Bungoma tunasema wacha haki itendeke kule juu, nasi tuwe na umoja kama wananchi wa Kenya.
Kutoa uamuzi wahakikishe ya kwamba uamuzi wao itaendelea kuleta amani katika nchi yetu, na wale wanasiasa pia wakubaliane na ule uamuzi mahakama itatoa, kwa sababu sisi kama wananchi tuko tayari kukubali uamuzi wowote ambao mahakama itatoa.
Naomba tu Mungu asaidie, ikifaulu tutafurahia hata na sisi, lakini upande wa sisi wakisema warudie kura, kuna venye tutaathirika kidogo. Sasa kwangu nasema upande wa koti venye iliamua, naona kuna ushindi itapatikana hapo.
Kwa siku 14 mahakama ya upeo itakuwa inasikiliza kesi ambayo iliwasilishwa na upande wa Azimio la Umoja kupinga matokeo ya urais. Na hapa Kajiado vilevile wananchi watakuwa wanafuatilia kwa karibu, hususan kupitia runinga na vyombo mbalimbali vya habari kuweza kujua labda ni yepi yanasemwa katika mahakama hiyo. Na sasa tujiunge nao kusikia maoni yao kuhusiana na kesi hiyo.
Sisi kama wananchi tunasema ya kwamba tunataka haki itendeke, na tunajua ya kwamba Supreme Court itakuwa neutral, watatenda haki kwa wale hawakuridhika, na si wananchi tunataka haki ikitendeka, maisha iendelee kama mbeleni.
Sisi tulishafanya kazi yetu na tukamaliza, na yale imebakia wenyewe huko waamue vile iko, lakini kwa ya kwamba hii mambo ya uchaguzi ya kila mwaka kufurutana kwenda kwa Supreme Court itakuwa ni mazoeo ambaye itakuwa itatusumbua kila wakati. Wacha ifanywe uamuzi na ijulikane mahali makosa ilipatikana.
Ningependa tu kuwaambia wananchi tukae kwa amani, tusubiri uamuzi wa mahakama, na tuko na imani kwamba mahakama itatenda haki kwa wote.
Kwa hivyo haingefaa kwa sababu mambo ilikuwa imekwisha, angeacha tu mambo ikwishe hivyo vile ilikuwa imeisha.
Kesi ambazo ziko kotini tunasikia ni kama 8, lakini kuna moja imepelekwa na Moses Kuria ambaye anasema ile farakano ilitokea Bomas ililetwa na Raila Odinga. Sasa mimi nauliza hivi, mtu hakuwa kwa Bomas ataweza lete fujo? Na tena niulize ya pili, kwa nini hakuenda saa hiyo wakati huo huo? Kwa sababu ilifanyika kitambo. Sasa kwa nini anapeleka jana? Ndio anasema anapeleka kesi ya kuzuia mwingine kesi yake isisikizwe.
Wengi tuliosema nao hapa wanasema waliweza kuamka tarehe 9 Agosti na kushiriki ule uchaguzi, na sasa wanasubiri kuona iwapo mahakama itatoa mwelekeo upi, hususan kutangaza ama kusema nani aliweza kushinda. Ni swala ambalo linajadiliwa ama ni mjadala ambao unaendelea kote nchini. Wananchi wanataka kujua labda mahakama itatoa mwelekeo upi. Kutoka hapa Kajiado pia tunafuatilia. Mimi ni Robert Masai.
Mimi natarajia koti itafanya kazi yake kwa sababu kila mtu ako na vile mwenyewe anatarajia huko, na sisi kama sisi pia watu ambao tulikuwa tuna support mrengo tofauti, tarajia koti itafanya kazi yake na hapo kila mtu atapata haki yake.
Supreme Court najua kitu ambayo mimi najua Supreme Court ruling itakuwa safi, baba atarudishiwa haki yake na atakuwa president wa Kenya wa tano.
Court is a court of evidence. Kama wataonesha kweli kuna ushahidi ya kutosha uchaguzi haukufanyika vizuri, nina imani Supreme Court itasema urudiwe. Na najua kama hawatakuwa na ushahidi wa kutosha, mimi vile naamini Supreme Court itasema aliyechaguliwa aendelee kuongoza nchi yetu ya Kenya.
Martha Koome inafaa arudi aulize Chebukati, wewe wakati tulikuwa tunataka kuuliza, tulitaka kusaidia kuendeleza election, ulisema uko sawa. Sasa saa hii election ndio hii imeleta shida. Lazima mimi kama mkaazi wa Kakamega na hope ya kwamba Supreme Court itaamua either turudi election.
Unga tunanunua shilingi 200. Mimi tangu nizaliwe sijawahi nunua unga shilingi 200. Na saizi ukiniambia tena niende kwa ballot kuvote my next president kwa sababu court imenullify, itanichukua muda mwingi sana kufikiria ndani, kwa sababu mimi saa ngapi nitakuwa nafikiria kupiga kura, saa ngapi nitafikiria kukula. Saizi hata ukiangalia nje baada ya kupiga kura, kila mtu alinyamaza, kila mtu kumekuwa na amani, kwa sababu hatuwezi pigana na njaa at the same time tupigane na mandugu zetu wenyewe.
Asante sana. Tunajua kwamba macho yote yameelekezwa kwenye mahakama yenye upeo ya juu. Hii ni kutokana na kesi ambazo zimewasilishwa tayari, ambayo yanashinikiza uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi mkuu uliokamilika wiki jana. Wakazi ya kaunti ya Nandi wanasemaje ama maoni yao, matarajio yao kuhusiana na kesi hizo ambazo tayari zimewasilishwa mahakamani ni gani?
Sisi kama wakaaji wa Nandi, kwanza tungependa kupongeza tume ya uchaguzi wa IEBC kwa sababu ilifanya uchaguzi wa ukweli na wa haki.
Hiyo mambo ya kwenda mahakamani, hiyo ni mambo ya kwenda kupotezea mwananchi bure muda na ni time tunaenda waste mahakamani bure. Wangeacha kazi iendelee, tukubali matokeo ya kura, Ruto atupatie hiyo Hustler Fund, vijana tuweke biashara na maisha iendelee.
Kenya tumechoka na mambo ya uchaguzi. Sisi saa hizi ni kwenda mbele na kazi ya huko mashinani huku.
Hatuna muda tena kama wananchi kurudi kupiga kura. Amani imedumu, hustlers wameanza kazi yao. Ukiona Kisumu wameanza kazi, nchini mzima watu wameanza kazi. Hatuna time tena ya kuwaste. Kotini wajua ya kwamba haturudi tena kupiga kura. Ile kura yenye tulipiga ni halali. Haturudi tena kupiga kura kama wananchi.
Naomba mahakama ya juu, Martha Koome, jua kuwa simama na ukweli, usisimame na deep state. Deep state isikuchanganye. Chebukati naye asimame na ukweli vile alitangaza hiyo kitu.
Kama ulivyosikia ni kwamba wenyeji hapa kutoka mji wa Kapsabet wana imani na uamuzi ambao utatolewa kwenye mahakama ya juu. Vilevile wamesema kwamba wako tayari iwapo mahakama kuu itaweza kuamuru uchaguzi upya kufanyika, na kwamba walijitokeza Agosti 9 kuchagua kiongozi ambao wanamtaka. Hivyo wamesema kwamba wako tayari uamuzi wote ambao utatolewa, bora tu iwe ni uamuzi wa haki, basi wako tayari na uamuzi huo. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Naam, ni hisia za wananchi kutoka maeneo tofauti, wengine wana kauli kali kali tu, na nafikiri pengine kwa mzaha tu. Ikumbukwe kwamba wakati huu ambapo mahakama ya upeo inajiandaa huwa tunawakuta mawakili pia pale, wengine wakionyeshana ubabe, aidha kwa kutumia lugha ambazo sisi wananchi wa kawaida hatuzielewi wengine ucheshi, maanake ndio muda wao kutambulika wakati huo. Unahisi safari hii nafikiri haitakuwa tofauti, maanake ukiangalia wale mawakili wanaohusishwa ni mawakili ambao ni wa kutajika.
Naam, na bila shaka hata wakati ambapo tutakuwa tunafuatilia, nadhani baadaye tutakuwa na mawakili tena kutueleza baadhi ya maneno yaliyokuwa yanatumiwa yanamaanisha nini. Kwa sasa tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde kumalizia malizia tu mdahalo huu na kukueleza zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.